Leo kama nilivyoahidi kwamba lazima njoo karibu cameraman, lazima tuelekezane kuanzia step ya kwanza mpaka ya mwisho. Nilichokuwa nimeshangaa safari iliyopita, wengi walisema kwamba hawajaelewa. Sasa leo nitaanza kipengele hadi kipengele. Kwa sasa hivi naanza kwanza kujaza maji. Hii tumeshaiunganisha kabisa, na humu inabidi iunganishwe kwa sasa, lakini hapo nimefanya tu haraka kwa ajili ya kuwajulisha nyinyi. Tunachukua maji yetu, tayari yameshajaa. Sasa basi, mlikuwa mnauliza sasa beti itakaa wapi, inverter ni itakaa wapi, transformer itakaa wapi? Sasa hapa naonyesha kwamba hizi ni waya za betri. Hii ni inverter yetu. Hizi ni waya za beti. Huu ni waya wa hasi, yani wa kutoa, na huu waya wa chanya unaunganisha kwenye betri. Ukishaunganisha hapo kama ilizimwa, unawasha inverter yako, inawaka. Hapa imagine kwamba sasa inafanya kazi. Ikishafanya kazi, ndipo nilivyowaambia kwamba hapa hii ndio transformer yako imeungwa, hii kujumulisha, hii hapo kutoa, inatoa umeme. Umeme ule unaingia kwenye transformer. Transformer hii lazima iwe ya voti 800 output, inaingiza 220, inatoa voti 800. Lakini huku beti yako inaingiza kwenye hii inverter voti 12, au inaweza kuwa inverter ya voti 24 ikaingiza beti, ukaunganisha beti mbili ikaunga ikatoa voti 24 ukaingiza kwenye inverter. Kama inverter hiyo inatumia voti 24, lakini kama inverter hiyo inatumia voti 12, ina maana kwamba wewe unapaswa uunganishe tu ile beti ya voti 12, unawasha huku, huku inatoa voti 220, wakati huu imeshabadilishwa kutoka 12 kwenda 220. Ile voti 220 unaingiza kwenye transformer iliyosukwa ya kuingiza voti 220, inatoa huku output voti 800, lakini lazima iwe ya ampere 10 ndiyo inaweza kufanya mauaji hayo. Sasa mauaji hayo, sasa hiyo ndio bunduki yetu ile, tumeshaingiza maji. Kwa hapa ilivyo, kama itakuwa kama huyu umewasha inverter na ile na hii hapa ina voti 800, maana yake tayari itaua kama tulivyoonyesha mfano siku ile hapa. Hiyo nani itaua maji yale yatagonga, yani maji yale yakitawanyisha pale yanagongana upande wa kulia na kushoto, alafu pale itatokea cheche kama pale sehemu ile haipitishi umeme. Lakini mtu anayepitisha umeme, hata kama maji yale hatagongana, ina maana kwamba tayari mtu yule yeye mwenyewe anapitisha umeme na atapata shoti ya kuweza kumuua. Hili ndio zoezi niliyotaka kuelekeza safari iliyopita. Nawashukuru sana makamanda peoples.